Napenda kuwashukuru wadhamini wetu Smart Gin kwa kuweza kufanya pambano hili, na vile vile tungependa kumshukuru hawa ndugu zetu wa ningependa kuwashukuru wadhamini wa pambano hili Smart Gin pamoja na Solid Rock kwa kuweza kuandaa hili pambano. Na vile vile sisi tuko hapa kama kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania, na kama mnavyoona tumekuja na kasi sana kwa vijana wetu, waliweza kuleta mikanda kutoka nje ya nchi watatu kwa kipindi cha mwezi mmoja. Na vile vile hapa kwa kutetea mabondia wetu, kuna bondia wetu alicheza nje ya Kenya na aliweza kunyang'anya ushindi, lakini tuliweza kudhibiti na bondia wetu akaweza kurudishiwa ushindi. Kwa hiyo kamisheni yetu iko kuwatetea nje ya nchi na ndani ya nchi. Na sio hapo tu, kuna bondia wetu mwingine pia alienda kucheza nje ya Kenya na aliweza akanyang'anya ushindi kwa dhuluma, na tuliweza kupambana na huyo bondia, pambano hilo likaweza kufutwa. Na hatukuishia hapo, kuna bondia ambaye alienda kucheza nchini Ghana, hakuweza kulipwa pesa zake, na sio Mtanzania tu, kuna watu walitoka nchi za South Africa, Nigeria, hawakuweza kulipwa pesa zao, lakini kutokana na juhudi za kamisheni ya Tanzania, bondia wetu aliweza kulipwa pesa zake zote taslimu. Kwa hiyo sina mengi au ni machache tu, na vile vile leo kama mnavyojua ni usiku wa mabingwa ambao sasa hivi kamisheni yetu tunataka tuwatambue rasmi vijana wanaofanya vizuri nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja na tutawapa certificate maalum kwa kuweza kutambulika na watakaa nazo maishani na maisha kwa juhudi zao walizofanya nje ya nchi. Kwa hiyo ningependa kurudisha hii mic kwa MC aweze kuwaita au mabondia na ili waweze kukabidhiwa hizo certificate zao. Hii certificate ni ya of appreciation ambayo anakabidhiwa Dullah Pazi wa Pazi kwa kuweza kuperform kwenye boxing, kwa kuweza kuchukua mkanda wa WBO Asia Pacific nchini China. Kwa hiyo tumpe pongezi nyingi sana.
Asante sana President. Anayefuata bondia Nasibu Ramadhani, tafadhali. Nasibu Ramadhani.
Hii certificate anakabidhiwa bondia Nasibu Ramadhani kwa kuweza kuchukua mkanda wa East and Central hapa hapa nafikiri ilikuwa kwenye Club 361. Karibu sana. Certificate anakabidhiwa Tony Rashid kwa kuweza kuchukua mkanda huu. Kwanza alichukua mkanda wa East and Central kwa muda mfupi tu, akuchelewa na kwenda nchini South Africa na kuweza kumshinda bondia mmoja mkali sana wa South Africa kwa TKO round ya 11 na kuweza kuwa mabingwa wa Afrika. Karibu sana Tony. Kabidhiwa bondia wetu Juma Choki, aliweza kuonyesha maajabu mazuri sana pale sehemu ya Masaki kwa kuweza kuchukua ushindi wa pikipiki na kuweza kuwa mshindi wa kwanza wa King of the Ring nchini Tanzania au tuseme Dar es Salaam. Karibu sana Choki. Hii certificate ni ya of appreciation ambayo anakabidhiwa Dullah Pazi wa Pazi kwa kuweza kuperform kwenye boxing, kwa kuweza kuchukua mkanda wa WBO Asia Pacific nchini China. Kwa hiyo tumpe pongezi nyingi sana.
Asante sana President. Anayefuata bondia Nasibu Ramadhani, tafadhali. Nasibu Ramadhani.
Nasibu Ramadhani kwa kuweza kuchukua mkanda wa East and Central hapa hapa nafikiri ilikuwa kwenye Club 361. Karibu sana.
Huyo anaitwa Ustazi Yasin, wenyewe AKA wanaita Jini mzee. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini imetambua uwepo wake na umuhimu wake. Asante sana Ustazi Yasin. Asante sana Jini hiyo ambayo yamefanyika hapa. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa imeweza kutambua umuhimu wao katika tasnia ya masumbwi. Sema mawe! Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.